Safi, swali zuri. Kwa nini mechi ibadilishwe kutoka kwa Mkapa kuja Azam Complex? Swali zuri. Pale uwanja wa Mkapa, ndugu yangu, baada ya kumalizika mechi za ngao ya jamii ambazo kimsingi bingwa ni Yanga. Ukisema baada ya kumalizika ngao ya jamii bila kusema ilivyomalizika utakuwa pia unakosea. Ngao ya jamii imeisha ambayo bingwa wake ni Yanga. Sote si ni mashuhuda, ule uwanja bado unaendelea na ukarabati. Mwanzoni tulipopeleka request yetu ilionekana kuna chances za kuhimili tena tukio la watu wengi na ukarabati ukiwa unaendelea. Lazima muelewe ukarabati ambao nyinyi wote sasa hivi mnakwenda, nafikiri hata waandishi wa habari mmeona hata eneo letu la press conference pia limeathirika na ukarabati huu, si ndio? Sasa hivi tufanyie tena mikutano yetu kwenye kile chumba cha mikutano ya waandishi wa habari. Maana yake kuna ujenzi, ukarabati unaendelea pale ndani. Ujenzi huo pia unakwenda kuathiri na eneo la vyoo. Vyoo vinakuja sasa hivi ni vyoo vingi vya kukodishwa. Sio kama mnaendaga chooni kweli ndugu zangu? Mnaendaga eh. Kumeathirika pia na eneo la vyoo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bado ukarabati unaendelea na ni maeneo sensitive unapo pull crowd kubwa kuja uwanjani. Kwa hiyo baada ya discussion ndefu na ule uwanja tunaotegemea pia kwa shughuli nyingi, yani una mashindano mengi ya kuhodhi. Tumepokea maoni ambayo tulipewa na maelekezo, bwana, kwa wakati huu tunaomba shughuli msiilete hapa, hebu kaifanyeni shughuli sehemu nyingine. Kwa na sisi tukapokea, tukachagua tena uwanja wa Azam kwenda kuchezea pale. Kwa issue kubwa iliyotoa mechi kwa Mkapa kwenda pale ni tathmini ambayo ilifanywa. Yaani baada ya kutangaza watu wakaangalia tathmini ile siku mbili, wakaona athari inaweza kuwa kubwa zaidi na ukarabati huu ukachukua muda mrefu zaidi kama utaendelea kuleta mechi za watu wengi wakati bado hatujafika vizuri. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo tunakwenda Azam Complex, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, hebu siku hii ya Jumamosi ambayo ni kesho, kila mwana Yanga atakayekuja pale aje akiwa amevaa jezi yake mpya ya msimu huu kwa ajili ya kufurahi. Tutokee wote, aidha nyeusi, kijani, njano, tumependeza wote. Twende kwenye burudani pale Azam Complex siku ya kesho. Asante. Swali la mwisho.
Ya, Ali, umewasisitiza mashabiki wa Yanga kuhudhuria kwenye mchezo na mmekuwa na rekodi ya kujaza viwanja vizuri. Sasa kumekuwa na changamoto inayojitokeza kwenye upande wa hizi nani mfumo wa ununuzi wa tiketi. Mnatangaza nyinyi vilabu kwamba ticket sold out, lakini bado mfumo unaruhusu watu kununua. Sasa watu wananunua wanajikuta wanapoteza pesa, labda kwa kushirikiana na wahusika wa mfumo. Mnakwenda kulitatua vipi ili kuhakikisha kwamba watu wenye hamu na shauku ya kuja
TBC vipi? Swala la mfumo unaulizwa watu wa maiki.
kushirikiana na watu wa mfumo kwamba kesho mtakapotangaza kwamba ticket sold out, watu wasipoteze pesa zao kule.
Sawa. Swali zuri sana.
Ni wewe wa kwanza kuonesha mfano.
Swali zuri sana, na hili ningeomba na sisi ndugu zetu waandishi wa habari tulibebe, kwa sababu kinachokosekana hapo katikati ni elimu tu, ni elimu ya watu kuelewa kuhusu mifumo hii. Ndugu zetu wa Ncard wanafanya kazi nzuri sana, na hakuna siku hata moja ya kwamba Ncard tiketi zimeisha wakaendelea kuuza tiketi, haipo. Ndugu zetu wa Ncard wanafanya kazi nzuri mno kwenye kusimamia tiketi, mauzo yake, na namba ikishafika mwisho Ncard huwa wanafunga. Kinachotokea sasa, watu wengi wanacheza na pressure ya watu wanaokuja siku ya mchezo. Mtu anaweza kuwa na ile kadi ya Ncard, si ndio bwana, ambayo kadi hiyo aliitumia labda kununua mechi ya Yanga labda na Ruvu Shooting, yuko nazo, umeelewa bwana? Anazo zile kadi kama 8 kazikusanya, alafu anakata tiketi za ukweli hizi mbili, alafu anaita watu anawaambia na tiketi za VIPA hapa. Wewe kwa sababu huna elimu na haujanunua tiketi kwa wakati, ile kadi hakuna namna inakuonyesha ndani. Yaani ile kadi ukiishika yenyewe, zaidi ya kumwamini ule mtu kwamba hii ni A, hakuna kingine kinachokuonyesha kwamba hii ni kadi ya A, ni kadi ya B. Umeelewa sijui? Ukienda kununua pale ndio unajua kama nimelipia kadi yangu VIPA, kwenye mfumo itasoma A. Ukiuziwa pale kiholela nje, huwezi kuverify. Umeelewa? Kwa hiyo watu hawa wanaita watu, alafu wanawauzia mbili ambazo ni za kweli, alafu 8 ambazo sio za kweli wanawapa watu. Kwa hiyo watu wale wakija kwenye mstari, wawili wakiingia, 8 wakibaki, wanaamini mfumo ni mbovu.
Kumbe wao ndo wabovu, wamenunua tiketi feki. Umeelewa sijui? Kwa tujikite kwenye kuwapa elimu watu wetu kwamba tununue tiketi kwa wakati na kwenye vituo vilivyotangazwa. Ndugu zanguni, pale kwa Mkapa au viwanjani, ukisikia uwanja umejaa, hakuna tiketi, alafu wewe ni mjanja unalanguliwaje? Yaani wewe ni mjanja kabisa, unajiamini mjanja, umeamka nyumbani, unakuja uwanjani, tiketi ya 30,000 unauziwa 50,000, sio 70, sio 100,000. Unalanguliwaje? Kwa tusaidiane kupeleka elimu, tuwasaidie hawa N-Card, tuwasaidie pia na jeshi la polisi kuhakikisha Watanzania wanapata uelewa wa kununua tiketi mapema na kununua kwenye vituo sahihi. Mapema na vituo sahihi ili kuepuka kuuziwa tiketi feki siku ya mchezo. Wa hadha salamu alaykum. Nimesahau neno gani? Mbona kama neno lanishinda?
Wa hadha salam.
Wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiarabu hiki. Ndugu zangu nashukuru sana, tuonane kesho Azam Complex.